Watu wengi huwa wanajiuliza maswali kwamba hivi waigizaji huwaga wanalipwa mshahara kiasi gani? Leo nataka uweze kufahamu mshahara ambao wanalipwa waigizaji wa dunia. Sasa pengine ulikuwa unafikiria tofauti kabisa kwamba pengine wanalipwa hela ndefu sana, au pengine wanalipwa pesa kidogo sana, au wanalipwa pesa kawaida. Sasa yote utaweza kuyafahamu hapa hapa kupitia channel ya Bongo Vibe. Kumbuka kama ninavyokuambiaga mara zote, hapa ndio mahali pekee ambapo utapata stories zote ambazo ni exclusive kabisa, na mimi nahodha wako Gabi Official nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakupa madini yote ambayo wewe una deserve kuyafahamu. Sasa kwa wale wote ambao wana vipaji, kwa wale wote ambao wana ndoto ya kutoboa kupitia social media, kupitia mitandao ya kijamii, naamini kabisa kwamba unaweza kutumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe katika hii channel, kwa sababu kuna wengi zaidi ambao watatoboa na kufanikisha ndoto zao kupitia hii channel, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo nitakuwa nakuletea hapa. Sasa kama ni mmoja miongoni mwa watu ambao mnataka kutoka kupitia mitandao, mnataka kutoboa kupitia mitandao, pengine Facebook, YouTube, Instagram au nini au TikTok, basi yote nitakuwa nakuletea madini hapa hapa. Kwa hiyo kama usipo subscribe utakuwa umekosa kitu kikubwa sana. Point ya msingi, tazama upande wa kulia hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Alafu kitatokea kilama cha kengele, kibonyeze, then itatokea option ya kwanza kabisa pale, bonyeza, utakuwa umewasha notification ili kila video mpya itakayokuwa inakuja utakuwa unaipata. Kumbuka yajayo yanafurahisha, na naamini kabisa kwamba utakuwa ni mmoja watu ambao utakuja kunishukuru sana kama ukisubscribe, kwa sababu madini yanayokuja hautotumia gharama yoyote wala elimu yoyote kuhakikisha kwamba unayapata, na itakuwa ni zaidi ya somo ambalo litakupush na kukupelekea wewe kufanikisha ndoto zako kwa kiasi kikubwa zaidi. Sasa bila kuchelewesha muda, tuanze kwenye countdown, nikwambie ni mshahara kiasi gani ambao wanapata hawa waigizaji wa dunia, lakini at the same time nikukumbushe kwamba utaweza kufahamu mishahara ambayo waigizaji hata wa movie nyingine kama Penzi la Mtoto wa Bosi, Binti Yangu na nini wanalipwa kupitia channel yetu hapa hapa. Itakuja exclusively kabisa. So point ya msingi, stay karibu na mimi kwa kusubscribe. Utakometisha Kenya mwezi sana. As I told you, mimi naitwa Gabi Official. Tuanze kwenye countdown uweze kufahamu kuanzia mmoja mpaka mwingine. Kama nitakuwa sijamtaja mtu, basi maybe atakuwa ni watu ambao tumekuwa tukiona mara moja moja na kupotea sana. So tuanze. Namba moja tunakutana na Kavumba. Huyu jamaa ulipwaji wake ni tofauti. Kwanza kabisa kabla sijaweza kutaja jamaa analipwaje, ni kwamba nikwambie tu kwamba kila mmiliki wa movie fulani au kila channel ya movie huwaga inalipa watu wake kutokana na makubaliano. So kuna wale watu ambao wanalipwa kwa kucheza scene, yani analipwa baada ya kucheza scene, alafu kuna wale ambao wapo permanently, yani wako signed under hiyo kampuni maybe, so wanalipwa kwa mwezi kutokana na jinsi walivyowekeana mikataba. Lakini ndani ya series ya Dunia kuna wale ambao wanalipwa mshahara wa mwisho wa mwezi, alafu kuna wale ambao wao wanalipwa kwa scene tu. Sasa hapa nitakutajia kama mtu analipwa kwa scene, nitakuwa nakutajia hapa, ambaye mshahara wao of course huwaga hauko fixed, japo mishahara huwaga inatofautiana kati ya mmoja na mwingine. Alafu kuna wale ambao wanalipwa mwisho wa mwezi sasa, ambao mishahara yao ndio kidogo inajulikana. Ingawaje wengi huwaga wanasema kwamba mshahara ni siri. Okay, ni siri, lakini kuna namna sisi unajua tunaokaa karibu na hao watu tunafahamu vitu vingi sana. So stay tuned kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hii countdown unaimaliza na unaweza kufahamu kila kitu. Tuanze na Kavumba. Huyu jamaa huwaga yeye analipwa kwa kucheza scene. Yaani akicheza scene moja, pengine wanakuwa wamekubaliana kwamba scene fulani utacheza kwa gharama fulani ama kwa kiasi fulani cha pesa. So akichezaga scene huwaga analipwa kwa namna kama hiyo hapo hivi. So huwaga zinatofautiana scene moja na scene nyingine, na hii ni kwa sababu huwaga unamwona Kavumba anaapia kwenye scene chache sana. Lakini mwingine tunakutana na Mdeme. Mdeme pia ni mmoja tu ambao analipwa kwa scene, kwa sababu huyu huwaga anaonekana mara chache sana, sio mtu ambaye unategemea kwenye vipande vitatu vinne utamwona mfululizo, hapana. Lakini mwingine tunakutana na Tony pia. Naona orodha imejiorodhesha ama imejipanga kwa wahusika kadhaa ambao wanalipwa kwa scene. Tony naye ni mmoja tu ambao wanalipwa kwa scene. Najua nikiongea hivi sasa mnaelewa kwamba ni watu ambao wanaonekanaga mara chache sana, akiwepo pia Suji pamoja na Bifeti. Mama Mudi pia the same. Lakini ukija kwa upande wa Cindy, hawa sasa ndio wale ambao wana mkataba, na ndio maana ukiangalia hata kwenye akaunti zao za social media utakuta wameandika currently signed under Baba Asma Ubicho Production. So Cindy mshahara wake kwa mwezi huwaga analipwa shilingi 400,000. Anakuja Irene. Irene pia ni mmoja watu ambao wanalipwa kwa scene pia kama ambavyo analipwa Mdeme, kwa sababu anatokea mara chache sana. Amani yeye analipwa kwa mwezi ambapo mshahara wake ni 380,000. Kwa nini mishahara inatofautiana? Kutokana na kwamba waliandikiana mikataba, kwa hiyo Mkataba ndio ambao unasema. Kwa hiyo unaweza ukaona Amani na Cindy mshahara unatofautiana, kwa nini huyu mwingine mkubwa mwingine mdogo? Ni kutokana na jinsi ambavyo wao waliweza kukubaliana. Ukiachana na Amani unakuja kwa Sibomana. Sibomana analipwa kwa scene kama kawaida, lakini mwingine ni Kipepeo, huyu analipwa kwa scene pia. Tunakuja kukutana na Mudi Muzungu, huyu analipwa kwa mwezi, ambapo mshahara wake yeye huaga ni 350,000. Ukiachana na Mudi Muzungu unakuja kukutana na Jordan. Yeye Jordan huaga analipwa kwa scene pia, kwa sababu anaapia mara chache sana. Lakini ukiachana na huyu unakutana na Kathe. Kathe anapokea mshahara wa mwezi na mshahara wake huaga ni 400,000. Ukiachana na huyu unakuja kukutana na Manyanya ambaye mshahara wake ni shilingi 500,000. Lakini at the same time unakuja kukutana na Violet ambaye Violet kama unavyofahamu huyu bwana huaga anatokea mara nyingi zaidi. Yaani sidhani kama zinaweza zikaonyeshwa episode mbili mfululizo alafu usiweze kumshuhudia Violet, itakuwa ni kitu kikubwa sana ambacho utakuwa umekikosa tofauti na hawa wengine. The same pia kwa Manyanya. Manyanya kama ulivyoambiwa hapo anapokea 500,000. So unaweza ukaona kuna utofauti mkubwa sana kati ya mshahara ambao anaopokea Kathe pamoja na mshahara ambao anapokea Manyanya. Unaweza ukajiuliza kwa nini? Ni kwa sababu majukumu ama scene ambazo wanacheza, ugumu wa scene, lakini pia kutokana na aina mikataba ambayo waliweza kuandikiana. Ikumbukwe, kabla sijamalizia hawa wengine waliobakia, ikumbukwe kwamba mkataba huwa unakuwa baina ya mwigizaji pamoja na meneja ama msimamizi wa kampuni husika. So maybe unakuta wako wawili, kwa hiyo yeye anakuwa hajui Manyanya aliandika mkataba, walikubaliana wanalipana shilingi ngapi ama kiasi gani. Kwa hiyo akija kugundua kwamba Manyanya analipwa mshahara wa kiasi fulani, haimaanishi kwamba na yeye atalipwa mshahara kiasi hicho, bali ni makubaliano waliopangiana. So kama wao wamekubaliana atalipana kwamba bwana, mimi nitakuwa nakulipa mwisho wa mwezi shilingi 300,000, lakini Manyanya analipwaga 500,000, basi hakuna haja ya yeye kusema kwamba mbona kwa nini mwenzangu analipwa hivi. Okay, Violet analipwa 500,000 pia kama Manyanya. Na wa mwisho kabisa kwenye list yangu ya leo ambao najua watu wengi kama vile walikuwa wanatamani kumsikia ni Matrida. Nadhani naweza nikawachia kama quiz, kila mmoja aweze kutaja, kukisia, ama basi kwenye comment section mtakuja kuniambia kwamba kwa upande wako wewe ulikuwa unafikiria kwamba Matrida anaweza akawa analipwa mshahara wa kiasi gani, lakini ngoja nisikuachie kama assignment. Matrida huaga analipwa shilingi 450,000. So in case ulikuwa unajiuliza kwamba waigizaji wa dunia wanalipwa kiasi gani, hao wachache nilikutajia mshahara wao ndo hao, lakini kuna wale ambao nimekuambia kwamba huaga wanalipwa kwa scene pia, nao utaratibu wao upo kama hivyo. So kama kuna mtu nimemsahau, usiache kutuandikia kwenye comment section hapo chini, lakini pia video zinazofuata nitakuletea kuhusiana na movie nyingine zaidi. So point ya msingi, hakikisha umeshow love kwa kubonyeza neno subscribe, kwa sababu kama nilivyokuambia kuna madini mengi sana ambayo yanakuja huko mbele. Kwa hiyo usipo subscribe maana yake unakuwa umekosa kitu kikubwa sana ambacho kitakuwa ni cha muhimu sana kwa wewe ambao unataka kutoboa kupitia mitandao. Sasa nisikupotezee sana muda, all in all, ngoja tuandae video inayofuata uweze kuja kuona movie nyingine wahusika wake wanalipwa kiasi gani. Lakini mimi naitwa Gabi Official, unaweza kutufollow pale TikTok kama Bongo Vibe, pale Facebook pia unaweza kutufollow, utakuwa umetisha kinyamwezi sana. Hapa YouTube ukisubscribe utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri sana ya kupata madini zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.